Ambapo mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni ambaye pia ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amewataka viongozi wa upinzani kutumia sakafu ya bunge ili kuleta mapendekezo wanayoyataka yawe kigezo cha mswada wa fedha mwaka 2023 kabla ya kusoma kwa mara ya tatu hapo kesho. Kulingana na mbunge huyo, ni vyema wabunge wa upinzani kuwasilisha hoja zao mbele ya bunge badala ya kuendelea kuzungumzia masuala hayo ya kifedha nje ya bunge.
Who want to call for maandamano because of finance bill, I want to request them that the best way to actually make changes that you want to make in regards to the finance bill, we'll be having the third reading of that bill tomorrow, sorry, on Tuesday and on Wednesday. That is a very open forum. As a member of parliament, you can propose any changes that you wish on the finance bill. And therefore, as the people's representatives, it is important for us to use the floor of the House for the reason why we are paid by the taxpayers. We go there, we debate. Where we need changes, we propose them. Where we have numbers, we carry them, because we are not making a budget or a finance bill for one side of the political.